And a cassava. Now this will lead you to know the properties of matter. Now properties of matter, it is the way an object is, its appearance, shape, nature, softness, hardness of something. These are, we can say, the properties of matter. Now, before listing the properties of matter, first of all, we have to know the states of matter. How many states of matter do we have? There are three states of matter. There is a solid state, also liquid state, and we have a gaseous state. Not close to each other. They are loose, and this spray is taking the available space in the air. And also it is taking the shape of the container. For example, if I spray enough here, the spray will spread this surrounding and take the shape of this area. A spray which is in this gaseous state, it is also compressed. You can compress the gas or the air. That's why you find a balloon here. Inside the balloon here, there is air. This air, you apply air inside the balloon, but you can apply more and more by compressing it. Just take a look. Here, I pressurized and the air is inside here, but I can compress more and more to make this balloon bigger. This means air or the gaseous state can be compressed and compressed to fill the balloon. All these things we have seen here are leading us to know the properties of matter. The first, we have solid state, and the properties of solid state, we have seen an example of a solid state. It is a stone. A stone, it is hard, has a definite shape. The particles made a stone are very close and tight to each other. The water, which is in the liquid state, takes the shape of the container. They can flow, and also the particles made water are not close to each other and they are not tight to each other compared to the stone. Also, we have seen the spray. The spray we have seen, the spray is free to move. They are taking the space in the surrounding to the air. And also the particles made the spray are very far and they are not tight to each other. That's why they are free to move. Dear pupils, now let us see the relationship of these states of matter: solid state, liquid state, and the gaseous state, by taking examples of all objects which are in our environment, either home environment or school environment.
Dear pupils, now by referring properties of matter, let us see the relationship of these three states of matter. Solid state. Solid state, by looking their shape, solid states, they are hard and have definite shape. Now, liquid state. Liquid state, the shape of the liquid state depends on the container. It doesn't have the definite shape, but takes the shape of the container. Also, the softness or hardness of this state, it is soft. That's why you can insert a finger into the liquid, the finger, or the hand into the water, or into the milk. But it's very hard to insert and immerse the finger inside the stone. So it doesn't have the definite shape, and it takes the shape of the container, and they are soft. In gaseous state, the matter doesn't have the definite shape. They take the shape of the container, but the particles are very free to move to take the space available. Also, the particles made this gaseous state are very far apart one another, and they are not tight to each other. That's why they are free to move. That is the first relationship. The second relationship is about the particles made the state one after another. Solid state, the particles made are very close and tight to each other. The liquid state. Liquid state, the particles are not tight to each other and they are not close to each other.
Gaseous state, the particles are very far one another. They are not close and they are not tight. Now, these are states of matter and their properties. We have seen the first property is about the shape, and the second property, it is about the particles which make that state of the matter, solid state, liquid state, or gaseous state. Now, let us see example now in solid state. What the good example of a solid state? In our real objects here, I've shown to you, we have seen a stone, a piece of stone, a board marker, which I have here. Also in our home environment, we have a knife, we have a table, chair, and so many examples which are in the solid state. Dear pupils, you can help me by thinking and listing this example of solid state by looking their properties. If an object is hard, has a definite shape, the particles are very close to and tight to each other, and also if you drop it or you displace it, it remains the same. That is a solid state. Now, let me move to the liquid state. Examples of liquid state. We have water. I've shown an example here, water, and objects which are very like and very similar to water. At home, we have milk, porridge, tea, and also you can help me to mention and to think about liquid state by referring the examples I've given to you. Now, take the shape of the water. Water can flow. Water takes the shape of the container. Also, the particles of water are not very close and tight to each other. Also, water, they are soft, not hard or rough like a solid material. Now, gaseous state. Examples of gaseous state, we have seen a steam here from the spray. And also you can give me examples of gas by considering our environment. We have a smoke, steam, and think about the objects which are very similar to these examples. A smoke. Smoke is The particles made of smoke are very loose, very far apart, and very free to move. All these are examples of gaseous state. The gaseous state, the properties, you cannot collect the gas. The gaseous state are very free to move to the airspace. And also the particles made them, they are very far apart to each other. Now you're in a position of mentioning more examples of gaseous state. Dear pupils, now you are in a position of answering questions which might be coming to your exams. A pupils of Standard 4, after knowing the concept of matter, the properties of matter, now is very, very good enough to do the following questions. Dear pupils, let us go through and check these example questions which are from the properties of matter. Question number 1. What is a state of matter which makes a foam when a bottle of soda is opened? A soda is very familiar to our daily activities. Once you buy a soda, inside soda, the bottle of soda, we have soda which is in liquid form. That is a liquid state. The bottle itself, it is in the solid state, a glass. But also there is extra material inside the bottle. That's why you see that space which is left there for gaseous state. There is a gas inside. Now, if you open the bottle, you find the first thing to get out from the bottle, it is that gas. And that is what this question refers. What is a state of matter which makes a foam when a bottle of soda is opened? Since that foam which is escaping from the bottle is in the gaseous state, which is a gas. Now the answer here will be a gaseous state. What is a state of matter which makes a foam when a bottle of soda is opened? The answer is a gaseous state. Number 2, what are the two properties of a liquid state? What are the two properties of a liquid state? This means which properties will lead you to know or to identify this is a liquid state. Now, remember, during the lesson and our discussion, we have seen that in order for a matter to be grouped in the liquid state, first it shouldn't have the definite shape. A liquid state doesn't have the definite shape. And also the second one, the liquid state takes the shape of the container. So the liquid doesn't have the definite shape, it takes the shape of the container. And the second property is the liquid state flows. Once you pour the liquid into another container or on the floor or on the ground, the liquid state will start to flow. The third question, classify the following into their respective state of matter. A hole, water, cupboard, porridge, stew, milk, smoke, house, steam, pan. A hole. A hole, it is very familiar to our environment and our daily activities. It falls under the solid state. Why? Because it is hard, it has a definite shape. Water. Water falls under the liquid state. Why? Because water is flowing. Water doesn't have the definite shape, takes the shape of the container. Cupboard. Cupboard falls under the solid state. Why? Because cupboard, it is hard, it has the definite shape, and also the particles made a cupboard are very close and tight to each other. Porridge. Since porridge can flow, Once you pour the porridge into a container or down on the floor or on the ground, the porridge will flow. And also the porridge doesn't have the definite shape, takes the shape of the container. That means porridge falls under the liquid state. Stew. The stew, we used to take it in our meal, either breakfast, lunch, or whatever. But a stew, since it flows, doesn't have the definite shape, takes the shape of the container, falls under the liquid state. We have a milk. The same applies to the stew. Takes the shape of the container, doesn't have the specific shape. The particles are loose and they are soft. This is a liquid state. A smoke. Smoke, since the particles are very free to move, to take the space in the atmosphere, in the air, this is a gaseous state. A house. House, it is hard, has a definite shape. And also the particles are very close to each other. Once you hit the wall of the house, you will get hot. Therefore, this will fall under the solid state. Steam. Steam, it is in the gaseous state. Why? Because it is free to move. Very hard to collect them. Once you spray or once the steam goes to the air, after a few seconds it disappears because it is free to move to take the space available. Now, steam falls under the gaseous state. Pen. Pen, just like my body marker, pen also it is in the solid state because it is hard, it has a definite shape, and also the particles made the pen are very close and tight to each other. Now, these are samples of questions which you may face as the Standard 4 pupil. Please go through these questions and answer this question by referring and reviewing our lesson of today. Dear pupils, don't forget the lesson of today we were in the discussion concerning the properties of matter. In the properties of matter, we have seen the states of matter, which is solid state, liquid state, and the gaseous state. In the solid state, we have seen so many examples like a pen, board marker, my shirt here, whiteboard, a house, a car, a train, a knife. These are examples which fall under the solid state. Also, liquid state. Examples of liquid state, we have water, milk, juice, tea, stew. Those objects which can flow and don't have definite shape and takes the shape of the container. And also we had gaseous state. In the gaseous state, examples: smoke, steam, a spray, and all objects which are very similar to these examples, which are very free to move to the air to take the space, and also the particles are very far apart to one another. And these are three states of matter. Also, in the discussion of today, we have seen the relationship according to the properties of matter. The shape of solid is hard, has a definite shape. The shape of liquid doesn't have the definite shape, takes the shape of the container. The shape of the gaseous state we have seen doesn't have the definite shape, but the particles are very free to move to take the space in the air or the surrounding. Now, from these properties and from the three states of matter, you were able to check and go through the questions we were discussing, and now you are in a position of answering all questions from this topic. Please, dear pupils, Don't miss the next lesson. The next lesson will be the flying objects and the floating objects. The floating and the flying. Don't miss the next lesson. Thanks for watching. Have a nice day. Bye-bye.
Baby also. Yeah. Mostly for 10 to 15, I means if he don't they climb in the tree, if he don't climb in the tree, the mother will kill them to eat them. Mostly the baby Komodo, if he born with egg, almost he will climb in the tree to protect themselves. Mostly the baby Komodo stay in the tree until around 5 to 6 years old. After the 5 to 6 years old, almost the baby will falling down. The baby Komodo, he don't stay in the tree again. Almost he will stay in the ground. Yeah. Mostly, the mother, not only mother eat some baby, we have other kind of animal. You know sea eagle? Yeah, the sea eagle, the bird, the big eagle. Mostly during the morning time, sometimes the baby Komodo dragon will climb the top of the tree. He want to wait the sun, but he needs some cool bloody animal. If the eagle find them, the eagle will catch some baby also.
TBC inafika katika ofisi ya mamlaka ya utalii hapa Labuan Bajo. Kubwa hapa ni kutaka kujua sekta hii inachangia kiasi gani katika pato la taifa.
So actually, from now, from Labuan Bajo, it's per person is like 10,000 US dollars. So we can calculate like 175,000 times 10,000, like around that, the income for the tourists coming to Labuan Bajo. The Indonesian government is really focused on developing tourism as part of the for the national income also. So that's why the government has put like 6.5 trillion rupiah only to develop the tourism sectors. And now we are targeting to invite 24 million tourists to come to Indonesia.
Idadi ya mijusi aina Komodo inaelezwa kufikia 2800 sasa. Mwaka 1980 serikali ya Indonesia ikilenga kuwatunza na hatimaye kuongeza pato la taifa kupitia mjusi huyo Komodo.
Mimi huwa napenda sana kuangalia chimbo la kijanja. Nafurahi sana nikiwaona vijana wanasema walivyokuwa na jinsi vitambulisho vilivyowasaidia na jinsi kwa niwapongeze TBC kwa vipindi vile, lakini niwaombe wazunguke mikoa yote zaidi ili tuone vijana walivyojikomboa kwa
Asante, tuko pamoja. Vijana, mko tayari? Zamu yenu sasa, mkoa hadi mkoa. Chimbo la kwenu sasa.
Habari yako? Mzima. Naomba sukari nusu kilo.
Sukari nusu kilo.
Eh.
Nipe juisi shilingi 1000 ndugu yangu.
Mnanichanganya, ni mwanzo ni mwache nani?
Mimi ndo nilikuwa kwanza kufika hapa.
Mimi ndo kwanza kukupa hela hii hapa.
Mimi kwanza bwana haraka.
Ah, nyinyi wote subiri. No, mama liengelike huyo. Manake huyo anataka dawa za muda za maumivu kwanza.
Umenikariri, sitaki dawa maumivu, nataka maji na chai.
Ah, maajabu leo. Leo hutaki dawa. Ah, na wewe mbeba nani?
Mwanangu, ila una haki ya kumsahau, maana ni miezi miwili sasa hujamuona.
Na amekuwa bonge huyo hadi raha.
Ah, kama hivyo dawa za maumivu sio za mchezo mchezo. Kawabonge huyo.
Aulizaye apotee ndugu zangu. Unajua ndio maana nilikuwa namshindilia tu dawa za maumivu. Lakini baada ya kufanyiwa uchunguzi na wataalamu wa afya waligundua kuwa na maambukizi ya TB kwa sasa kabisa. Na matokeo kama unavyoyaona. Isitoshe TB jamani, matibabu yake ni bure kabisa.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Kifua Kikuu na Ukoma kwa kushirikiana na Global Fund.
Tabasamu limerudi, tabasamu lako naliimbe, lionekane na uzuri wako usambae. Kwa uzuri na uzuri uruhusu kwa
Ni kinga ya ngozi yako inayojali milele.
Tulianza kutoa elimu bila malipo kwa shule za msingi na sekondari, ambapo mpaka mwezi Februari 2020 tulikuwa tumetumia shilingi trilioni 1.01. Tumeongeza idadi ya shule za msingi kutoka 16,899 mwaka 2015 hadi 17,804 mwaka huu. Shule za sekondari nazo zimeongezeka kutoka 4,708 mwaka 2015 ni mwaka wa 2020. Vile vile tumekarabati shule kongwe za sekondari. Tumejenga mabweni 227. Naamini itakuwa sijakosea nikisema kazi kubwa imefanyika kwenye sekta ya elimu.
Tunatekeleza 2020.
Ulikuwa ni wakati mgumu wa janga la korona. Sisi tulianza na Mungu, tunaamini tutamaliza na Mungu. Japo mlikuwa mbali, lakini bado tu. Hakika ulikuwa ni wakati mgumu kwa dunia yetu, lakini sasa ni wasaa wa kufurahi pamoja, wa kusahau yaliyopita. Kisiwa cha marashi ya karafuu, yaani Zanzibar.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeruhusu sasa rasmi na imeruhusu tena ndege za kitalii za moja kwa moja, charter flight, kuanza safari zake hapa Zanzibar.
Taa ya kijani imewaka, anga ipo pamoja nanyi nyakati zote.
Oh, Zanzibar, island of Africa, Zanzibar.
Hii ni Dira ya Mchana, mtazamaji. Mimi ni Elizabeth Mramba. Tunaanzia mkoani Kagera ambapo baadhi ya wakazi wa wilaya ya Nzega na Igunga wamesema kukamilika kwa mradi wa maji wa Ziwa Victoria umesaidia kupungua kwa magonjwa ya homa matumbo na kuhara, kwani hivi sasa wanapata maji safi na salama kupitia mradi huo. Wakizungumza na TBC, baadhi ya waliokuwa wakitumia maji yasiyo salama kutoka katika madimbwi na visima, huku wakitumia muda mrefu kusaka maji kuliko uzalishaji mali. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Gervas Mwatebela.
Baada ya kusubiri kwa hamu na ghamu, hatimaye maji ya Ziwa Victoria yamefika Nzega na Igunga mkoani Tabora. Vibanda hivi huitwa magati au vioski ambavyo huwekwa na mamlaka za maji ili kuwapatia huduma wananchi kabla ya kuwaunganishia maji ama wale ambao hawana uwezo wa kuunganisha maji nyumbani kwao. Baadhi ya wananchi wanazungumzia changamoto za kiafya zilizokuwa zikiwakabili kutokana na matumizi ya maji yasiyo salama kabla ya mradi huo kuwafikia.
Ambayo hayo maji yana changamoto, ng'ombe wanakunywa humo humo, bado kufulia watu wanafulia humo humo, wanaoga humo humo, watoto kama watoto utakuta wanajisaidia humo humo, huku tunachota maji. Kwa hiyo mara nyingi sana magonjwa tulikuwa tunahangaika na typhoid na mengineyo.
Kwa hiyo ilikuwa hamna usalama. Kama dada kulala bombani, yani ilikuwa kama vibaka wakija wanafanya chochote, ilikuwa hamna usalama kwa wadada.
Pata changamoto, mnakimbizwa na mamtu tu ambayo hamyajui, mnakimbia, mnaacha matoroli yenu, mnaacha ndoo zenu, mnaacha kila kitu.
Pia ujio wa mradi huo umekuwa fursa katika shughuli za kiuchumi.
Ujio wa maji hapa Igunga kwanza itatuongezea huduma kubwa ya ufyatuaji, kwa sababu si hapa maeneo yetu tunashughulika na ufyatuaji wa matofali. Maji tulikuwa tunayapata mbali. Kwa hiyo sasa ujio wa maji hapa karibu kwetu tunafyatua matofali mengi.
Sababu gani?
Kipindi tulivyokuwa tuna maji tulikuwa hatuna hata fikra za kusema kwamba tutengeneze bustani. Kwa sasa hivi tutatengeneza mboga mboga, tutatengeneza matunda, tutapanda miti ya kutosha.
Upande wa viongozi wa mamlaka za maji katika wilaya za Igunga na Nzega wanazungumzia utekelezaji wa mradi wa maji ya Ziwa Victoria.
Huu mradi umeweza kuisaidia Igunga. Igunga kama unavyojua ni kame. Ni kame hasa, ukisikia miji ambayo ni kame ni pamoja na Igunga. Kwa hiyo kwa sasa hivi watu walikuwa wanapata shida. Yaani ilifikia wakati kabla hujajenga nyumba lazima uanze na kisima kwa ajili ya kuhifadhi maji. Hayo maji watu walikuwa wanapata magonjwa mengi mno. Mengi. Hasa ya maji kutokana na ukosefu wa maji. Sasa hivi kwa asilimia kubwa hayo magonjwa hamna. Kwa mfano tukiangalia Mwanzugi walikuwa wanatumia bwawa ambalo hilo bwawa linatumika kwenye mifugo. Hilo
Katika mji wetu wa Nzega, mahitaji ya mji wetu wa Nzega ni mita za ujazo 10,000 kwa siku, sawa na lita milioni 10 kwa siku. Katika mradi wetu huu wa Ziwa Victoria tuna uwezo wa kupokea maji zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo mradi utapokamilika kabisa katika sehemu zote na mitandao yote, tutakuwa tuna uwezo wa kusupply maji kwa zaidi ya 100% katika mji wetu wa Nzega.
Kabla ya ujio wa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria, wananchi wa kijiji cha Mwanzugi walikuwa wanatumia bwawa hili la Mwamapuli kwa ajili ya kupata maji ya kunywa pamoja na shughuli mbalimbali. Lakini ujio wa maji haya ya Ziwa Victoria imekuwa ukombozi kwa wananchi hawa. Gervas Mwatebela, TBC, Igunga, Tabora.
Asante Gervas Mwatebela kwa ripoti hiyo kutoka huko mkoani Tabora. Tuelekee sasa Mwanza ambapo naibu waziri wa ujenzi awezesha wananchi kuondokana na adha ya usafiri. Kwandikwa ametoa agizo hilo alipofanya ukaguzi wa ujenzi wa kivuko cha MV Ukara kinachojengwa na kampuni ya Songoro jijini Mwanza. Tupate ripoti kamili kutoka kwake Reginald Ndesika.
Naibu Waziri wa Ujenzi Elias Kwandikwa ameeleza kuwa serikali inatekeleza kwa vitendo utatuzi wa changamoto ya usafiri inayowakumba wakazi wa kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe na maeneo mengine nchini kwa lengo la kuwawezesha wananchi kuendelea kufanya shughuli zao kama kawaida.
Mimi nimetoka muda sio mrefu kuelekeza kwa sababu inaonyesha mahitaji yatakuwa makubwa sana ya wananchi kutoka Ukerewe kuja Mwanza kwa kutumia vivuko. Na kwa uzoefu umeonyesha baada ya kile kivuko cha Ilemela kuwa kinakwenda Ukerewe kimekuwa na watu wengi sana. Sasa sisi tukikamilisha jambo tunaanza jambo jingine, tuje na chombo kingine kama ni kuongeza au kuweka kikubwa zaidi, ili tuweze kuwasaidia wananchi wa Ukara, Ukerewe na kadhalika.
Kwa upande wake, mpaka ifikapo Agosti mwaka huu ujenzi wa kivuko hicho utakuwa kimekamilika.
Na kama mnavyoona, MV Ukara itakuwa ina uwezo kubeba watu 300 na mzigo tani 100. Kazi ambazo zimesalia hapa ni vifaa ambavyo tunatarajia kufika kuanzia tarehe 15, ikiwemo madirisha, milango, viti vya ndani na vifaa vya umeme vya navigation. Lakini uzuri kwamba tayari mashine za kuendeshea injini zimeshafungwa, ziko tayari. Kwa hiyo kazi iliyobaki sio kubwa sana. Vifaa vikifika tunaweza kufanya installation ndani ya mwezi mmoja kwa tumekamilisha.
Hakuna mahali ambapo mmewahi kuona kuna tatizo msifike na kuona wewe na shuhudia waziri wako, lakini kila mahali mtu alopewa nafasi anatimiza wajibu wake. Sisi mkoa wa Mwanza iko miradi mingi ikisimamiwa na wizara yako, tunaona hapa umewakomboa wananchi wa Bezi hawa ambao wako wilaya Ilemela. Hapa ni saa moja tu badala ya masaa 4 vivuko vingine vilivyokuwepo. Hii ni heshima aina yake.
Regina Ndesika.
Mkoa wa Katavi hapa, msajili atasajili hati zote hapa, michoro, ramani na hati zote zilizokuwa kwenye kanda Tabora zimesharudishwa hapa. Lakini hiyo haikutosha. Serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imenunua na vifaa vya upimaji ambavyo vimeweka mkoani, lakini leo tumeongeza nguvu ndani ya mkoa huu kwa kuleta gari itakayosaidia katika masuala yote ya sekta ya ardhi ambayo tutamkabidhi mkurugenzi wa manispaa, pamoja na vifaa vya thamani kabisa vya upimaji wa ardhi ambavyo tunakabidhi kwa mkurugenzi wa manispaa.
Labda kuleta vifaa hivi sasa na kuna ile tozo ambazo zilikuwa zinafanyika, labda unahusia gani kwa wale ambao wanataka sasa kwenda kupata huduma hii ya kupimiwa?
Tunajua kwamba halmashauri zenyewe zilikuwa zinakodisha vifaa hivi kwa siku shilingi 250,000. Kwa hiyo gharama hizo, kama unataka kupima shamba lako, ilikuwa lazima walipie, lakini zinaingia kwenye gharama zao. Sasa vifaa hivi vitasaidia kwenda kupima mashamba na viwanja vya wananchi. Vifaa hivi vitatumika bure bila kukodisha. Watu wote halmashauri wanaopima viwanja kwa mashine hizi za serikali zilizonunuliwa na Dr. John Pombe Magufuli, sasa wananchi watapata huduma ya kupimiwa bure. Maana yetu tunaamini sasa gharama za upimaji wa mashamba na viwanja kwa wananchi zitakuwa chini zaidi, kwa sababu tumeleta vifaa vya upimaji na vifaa vya usafiri. Tumeleta computers, tumeleta printers, makaratasi na vifaa vingi, na pamoja na mashine kubwa ya kufyatua matofali yale ya kuweka kama beacon. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo Mheshimiwa Rais amekuja kutokomeza kabisa kero yenu ya kiurasimu. Hakuna urasimu tena katika usimamizi wa ardhi. Na taraji sasa migogoro yote itaisha ndani ya Katavi, kero zote zitaisha ndani ya Katavi, na wananchi wote wanaostahili kumilikishwa ardhi watamilikishwa sheria ili kufufua uchumi kwa wananchi waweze kukopesheka. 15 tumewapimia.
Vifaa hivi vitatunzwa na kuhakikisha vinatekeleza malengo ambayo serikali ya awamu ya tano imedhamiria.
Kwanza kiukweli kwamba kwanza niseme kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na Mheshimiwa Waziri na timu yake, kwa maana ya Mheshimiwa Waziri mwenyewe na naibu waziri na timu yote ya makamishna. Kwa kweli sisi kama mkoa wa Katavi vifaa hivi tunavitunza, hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, vifaa havitakaa ofisini, ni kufanya kazi kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, wilaya kwa wilaya, na tutakuwa tunashambulia kama nyuki kuhakikisha kwamba kwanza tunaingiza mapato kwenye halmashauri, tunaingiza mapato kwenye serikali ili tuweze kuendelea kuijenga nchi yetu. Lakini pia sio hivyo tu, maana yake ni kwamba na wakaribisha wananchi wa mkoa wa Katavi kuja kufuatilia hati zao walizoagiza Mheshimiwa Waziri, hati 15,000 wanatakiwa wafuatilie hapa, walipie waweze kuzipata ili waweze kukopesha benki na waweze kuendesha maisha yao na kuinua kipato chao. Mimi binafsi nafarijika sana kufanya kazi na Mheshimiwa Waziri Lukuvi namna jinsi anavyoshirikisha sisi wakuu wa mikoa. Asante sana.
Lakini moja ya changamoto, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni swala la utaji. Tumeshuhudia gari nyingi kama zinakwenda sehemu za kazi ya kurudi, mikaa nini, kila kitu vurugu. Baada ya muda gari linakuwa na shida, zoezi linakwama. Hili unalizungumziaje?
Hii gari itafungwa CCTV camera isiyojulikana. Unajua sisi huko tuko ufifani, kwa hiyo tunajua sisi tunachofanya. Asanteni sana. Kwa hakuna anaharibika ovyo ovyo hapa na nini, tutakuwa tunahakikisha kwamba kwanza dereva atakayepewa gari hii lazima awe makini na ana akili timamu.
Haya, na mtazamaji wa TBC popote pale unapotuangalia, ndivyo hivi ambavyo waziri mwenye dhamana ya ardhi akikabidhi funguo ya gari kama ambavyo inaonekana hapa. Na hizi ni jitihada za Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambapo sasa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya ardhi analiwasha gari.
Shughuli inaendelea.
Analiwasha gari kama ambavyo inaonekana.
Safi. Makofi na vigelegele. Safi kabisa. Anashusha na kioo pale ili muweze kumuona. Safi kabisa.
Sasa
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Idara ya Ardhi.
Sasa kuwashwa kwa gari hili na kukabidhiwa kwa vifaa hivyo ndio maana yake tayari jukumu rasmi la ofisi hii ya ardhi ya mkoa wa Katavi imeanza hapa katika mkoa huu wa Katavi, na kama ambavyo unaona viongozi wakubwa akiwemo mawaziri, akiwemo mkuu wa mkoa hapo hapa, makamishna na maafisa ardhi wote wako hapa, na hii ni dhahiri sasa ni kusudio la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kuhakikisha anaondoa kero za wananchi zinazotokana na masuala ya ardhi. Kutoka hapa katika mkoa huu wa Katavi, kwa niaba ya msimamizi wa matangazo haya Safina Yasin, kwa upande wa kamera ni Adrian Mlau, jina langu naitwa Henry Mabumo. Narudisha katika studio zetu pale TBC1 Mikocheni jijini Dar es Salaam ili kuweza kuendelea na matangazo yetu mengine.
Asante sana Henry Mabumo kutoka huko mkoani Katavi. Nasi tumeshuhudia kwa uzuri kabisa uzinduzi huo wa ofisi ya ardhi pamoja na makabidhiano ya gari na vifaa vingine vya upimaji wa ardhi. Mtazamaji, moja kwa moja tupate sasa kuangalia kilichojiri kimataifa.
Taifa mbalimbali zinaanzia huko Uturuki. Waokoaji nchini Uturuki wamefanikiwa kuopoa miili ya watu 6 inayosemekana ni wahamiaji waliokufa maji baada ya boti waliokuwa wakisafiria kuingia nchini humo kuzama katika ziwa moja lililoko kusini mwa Uturuki. Zoezi la uokoaji linaendelea katika ziwa Van ambako ajali hiyo imetokea, na habari zinasema sababu za kuzama kwa boti hiyo huenda ilikuwa ni kujaza abiria kupita kiasi. Boti hiyo inasemekana ilikuwa na abiria kati ya 55 na 60 na bado waokoaji hawajafanikiwa kufika katika eneo halisi ambako ajali hiyo imetokea kutokana na changamoto mbalimbali. Ziwa Van inasemekana lina kina kirefu na linaunganisha nchi ya Afghanistan na Uturuki, na wahamiaji wengi wamekuwa wakikimbilia nchini humo wakiogopa mapigano katika nchi jirani ya Afghanistan. Tuelekee sasa barani Afrika. Watu 8 wameuawa na wengine 8 kujeruhiwa katika mji wa Adama nchini Ethiopia walipokuwa wakishiriki katika maandamano ya kupinga kifo cha mwanamuziki maarufu nchini humo. Mwanamuziki huyo Ajal Hudei alikuwa akifahamika kwa kuimba nyimbo za mapinduzi na kutetea haki nchini humo, na habari zinasema alipigwa risasi na kuuawa na watu wasiojulikana. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amesema taifa hilo limempoteza mtu muhimu ambaye alikuwa na uwezo wa kueleza kile kilichokuwa kikiendelea katika jamii. Hebu sasa tuelekee barani Ulaya. Wananchi wa Russia wameanza zoezi la kupiga kura ya maoni itakayoridhia marekebisho ya katiba ya nchi hiyo ambayo yanatarajia kumpatia ridhaa Rais Vladimir Putin wa Russia kuongeza muda wa kukaa madarakani. Endapo marekebisho haya ya katiba yatapitishwa na wananchi, basi Putin ataendelea kuwa rais wa Russia hadi mwaka 2036. Putin anasema zoezi la kupiga kura linalofanyika leo nchini mwake ni la muhimu sana kwa maendeleo ya wananchi wa taifa hilo. Tuelekee katika bara la Asia. Mamia ya wakazi wa jimbo la Hong Kong nchini China wametokeza kwa mara nyingine kushiriki katika maandamano ya kupinga serikali baada ya nchi hiyo kupitisha sheria ya usalama ambayo wanaona kuwa ni ya kikandamizaji. Tunaelekea Mashariki ya Kati. Mazungumzo ya amani ya Mashariki ya Kati yenye lengo la kuleta mwafaka kati ya mataifa ya Israel na mamlaka ya Palestina yameahirishwa baada ya Israel kushindwa kutekeleza ahadi yake ya kuanza mazungumzo hayo. Israel imetangaza kuwa mazungumzo hayo ya amani yanapaswa kuahirishwa kwa vile bado nchi hiyo inakabiliwa na janga la corona, wakati awali nchi hiyo ilitangaza kuwa mazungumzo hayo yanapaswa kuanza leo Julai mosi. Mamlaka ya Palestina imesema ilibaini mapema kuwa hakutakuwa na jema lolote kwenye mazungumzo hayo yanayosimamiwa na Marekani kwa urafiki wa Israel, kwani siku zote nchi ya Israel imekuwa ikipanga kupanua makazi ya walowezi wa Kiyahudi. Makazi hayo ya walowezi wa Kiyahudi ndio yamekuwa chanzo cha mgogoro kati ya mataifa hayo mawili. Wakati huo waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameionya nchi ya Israel kuwa hatua yoyote ya kuahirisha mazungumzo ya Mashariki ya Kati itakuwa ikichochea mgogoro katika eneo hilo. Boris ameionya Israel kuachana mpango wake wa ujenzi wa usalama huko Mashariki ya Kati. Na habari za mataifa mbalimbali mchana leo zinatia tamati katika eneo la bara la Amerika ya Kaskazini. Mtaalamu wa masuala ya afya nchini Marekani ameonya kuwa kutakuwa na maambukizi makubwa ya virusi hatari vya korona kwa siku moja, ambapo watu zaidi ya 100,000 wataambukizwa kwa siku kama hadhari hazitachukuliwa. Dr. Anthony Fauci amesema hatua ya watu kuzembea kuchukua hatua za kukabiliana na korona, ikiwa ni pamoja na kutovaa barakoa, mtu mmoja kujitenga na mtu mwingine kwa umbali wa mita 1, kunaweza kuleta maambukizi mengine mapya. Habari zinasema katika kipindi cha saa 24 zilizopita Marekani imekuwa na maambukizi mengine mapya ya korona, ambapo watu 46,000 wameambukizwa korona kwa siku moja.
Asante sana Nyambona Masamba kwa habari hizo kutoka mataifa mbalimbali. Na sasa tupate habari za michezo na burudani naye Hussein Shafi.
Kocha wa timu ya Azam FC Aristica Cioaba amesema timu yake iko tayari kwa mchezo wa kesho wa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho hapa nchini dhidi ya Simba. Kocha huyo Mromani amesema tayari wamejipanga vizuri, ila wachezaji wake lazima wajitoe, huku nahodha Agrey Morrison akisema mchezo huo utakuwa mgumu, ila wao wamejipanga kushinda.
I have chance from speak congratulations from the champion. I have chance from speak congratulations from the champion.
Kwanza acha niipongeze Simba kwa kutwaa ubingwa, kwa sababu kimahesabu tayari wao ni mabingwa, lakini hiyo haiwezi kuwa sababu ya wao kushinda mchezo baina yetu. Timu nzuri. Pia wachezaji wetu lazima wajitoe kweli kweli katika mchezo huo, kwa sababu ni mchezo mmoja tu ambao lazima ushinde, na ukifungwa basi unatolewa. Hivyo lazima wajitoe kwa hali na mali ili tushinde mchezo huo.
Sacrifice in the pitch From have the positive result.
Ni kweli miaka 4 yote tuliokuwa imepita nyuma, Azam tunachukua taji lolote. Hiyo inatuongezea morali kama sisi ni wachezaji, tunajua tunaenda kukutana game tafu na mechi hiyo itakuwa ni mechi nzuri kwa pande zote mbili. Mimi nina imani mchezo huo mtu atakayekuwa makini, atakayecheza kwa maelekezo ndio atakayepata matokeo katika.
Azam FC ndio mabingwa watetezi wa taji hilo ambalo walilitwaa mwaka jana na wanataka tena kutetea taji hilo ili wapate nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao. Watanzania wameshauriwa kuwekeza katika sekta ya sanaa ili kuibua na kuendeleza vipaji vya wasanii chipukizi na kutengeneza ajira. Katibu mtendaji Baraza la Sanaa hapa nchini BASATA, Godfrey Mngerenza, amewataka wadau na wazazi waunga mkono watoto wenye vipaji vya sanaa. Kauli iliyoungwa mkono na mratibu wa shindano la Uni Talent Crispin Kiondocha.
Waweze kuwekeza kwenye sekta ya sanaa, hususan kuibua vipaji vya vijana, ambapo wakati mwingine anaweza kasoma huko, lakini kwa sababu ana kipaji, ni eneo mojawapo ambalo linatengeneza ajira.
Dunia inaendeshwa na ubunifu, na ubunifu ni sanaa. Unaona leo hii kuna madaraja, kuna magorofa, kuna sijui kompyuta, sijui kuna vitu vingi duniani, maroket, yote haya ubunifu wake umeanzia kwenye sanaa. Kwa hiyo unaona mwanachuo yoyote akiamini kwenye sanaa yake, jinsi gani ambavyo anaweza akafanya mambo makubwa kwa nchi yake, lakini pia kwa dunia kwa ujumla.
Katika hatua nyingine, Mngerenza amewapongeza wanafunzi wa vyuo walioshinda katika shindano la Uni Talent baada ya kuonyesha sanaa zao katika shindano hilo. Mchezo wa ligi kuu ya England kati ya Leicester City na Crystal Palace huenda ukabadilishiwa uwanja au kuhairishwa baada ya mji wa Leicester City kuwekwa karantini kutokana na kusambaa kwa virusi vya korona. Mchezo kati ya Leicester City na Palace umepangwa kutimua vumbi siku ya Jumapili, lakini kutokana na kusambaa kwa virusi vya korona katika mji huo, huenda mchezo huo ukahairishwa. Mtendaji mkuu wa EPL Richard Masters amesema mchezo huo huenda ukachezwa kwenye uwanja mwingine au kuhairishwa na kupangiwa tarehe nyingine. Leicester City inashika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya England, inasafiri kwenda kuivaa Everton siku ya Jumatano. Waziri wa afya wa England Hancock amesema mji wa Leicester City una asilimia 10 ya wagonjwa waliopimwa na kukutwa wameambukizwa virusi vya korona katika kipindi cha wiki iliyopita.
Asante sana Hussein Shafi kwa habari hizo za michezo na burudani. Na kwa nukta hiyo, mtazamaji, ndipo ambavyo ninahitimisha Dira ya Mchana kwa siku ya leo. Mimi ni Elizabeth Mramba, endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata kutoka hapa TBC 1.
Tulianza kutoa elimu bila malipo kwa shule za msingi na sekondari, ambapo mpaka mwezi Februari 2020 tulikuwa tumetumia shilingi trilioni 1.01. Tumeongeza idadi ya shule za msingi kutoka 16,899 mwaka 2015 hadi 17,804 mwaka huu. Shule za sekondari nazo zimeongezeka kutoka 4,708 mwaka 2015 hadi shule 5,330 mwaka 2020. Vile vile tumekarabati shule kongwe za sekondari. Tumejenga mabweni 253 na nyumba za maabara 227. Naamini itakuwa sijakosea nikisema kazi kubwa imefanyika kwenye sekta ya elimu.
Tunatekeleza 2020.
Kaifa.
Kaifa.
Kaifa TBC FM. Mwanzo wa ngoma ni lele.
Ndiyo.
Kaifa TBC FM. Kipindi kipya cha habari na matukio.
Kwa mtazamo wa Kiafrika zaidi.
Sipouanika utautwanga mbichi.
Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 kamili jioni.
Twenzetu ndani ya Kaifa TBC FM. Itambe daima. Kaifa
TBC FM.